Mkuu mtendaji Ezra Chiloba. Makamishna hao Balozi Paul Kurgat, Boya Molu, Profesa Yakub Guliye, Consolata Nkatha na Margaret Mwachanya kusema kuwa yaliyo kwenye barua hiyo hayakuafikiwa kwa pamoja. Chebukati kwenye barua yake ameibua maswali nyeti aliyotaka yajibiwe, yakilenga sababu kuu za kubatilishwa kwa uchaguzi wa urais uliofanyika mwezi jana. Haya yanajiri huku kinara wa NASA Raila Odinga akizungumzia taarifa hiyo na akisema ni ishara kuwa muungano wake ulikuwa na uhakika kwenye malalamishi yake. Nick Wambua anaandaa taarifa hiyo, utaipata kwa kina katika muda usiokuwa mrefu, lakini hebu tusikie Naam, hebu tuangalie baadhi ya mambo ambayo yaliweza kutajwa na Wafula Chebukati katika barua yake. Alitaka majibu kutoka kwa Chiloba kuhusiana na ni kwa nini fomu za uchaguzi hazikuwa na udhibitisho wa alama za kiusalama, kwa nini simu za kutumia mtandao hazikuweza kununuliwa ambazo ziligharimu milioni 800 na zaidi, kwa nini Paul Mugo na Boniface Wamai chini ya mwongozo wa James Muhati waliunda akaunti yenye jina na nenosiri la mwenyekiti bila ufahamu wake, kisha ikatumika zaidi ya mara 9,000. Masuala mengine ambayo yameweza kujitokeza ni kuhusiana na vile vifaa vya KIEMS pamoja na baadhi ya vituo vya kupigia kura, ambapo alitaka kuelezwa kwa nini vituo vya kupiga kura zaidi ya 10,000 kati ya vituo zaidi ya 40,000 vilituma matokeo kupitia arafa bila fomu 34A. Pia alitaka maelezo ya kwa nini fomu 34B zilitumwa kwenye mtandao ambao haukudhibitiwa dhidi ya kuhitilafiwa kutoka nje, na pia alitaka maelezo kuhusiana na ni kwa nini vituo vya kupigia kura zaidi ya 600 vilikuwa na idadi sawa ya waliosajiliwa kupiga kura na zile kura ambazo zilikataliwa. La mwisho ni kuwa alitaka maelezo kwa nini mitambo ya satellite ya vifaa vya KIEMS ilizimwa kutoka Agosti tarehe 5, yani siku tatu tu kabla ya uchaguzi mkuu. Wakati huo huo, tukiendelea na taarifa inayofungamana na hiyo, kinara wa NASA Raila Odinga amezungumzia barua ya Wafula Chebukati huku akishikilia